Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa.
Mheshimiwa Spika, nishukuru pia kwa niaba ya mkoa wa Pwani kwamba kama sisi wenyeji wa mradi huu kwa kweli tumepokea kwa mikono miwili na tutajitahidi kwa kila hali kuhakikisha kwamba unafanikiwa na madhara yoyote yanaweza kujitokeza ya kimazingira. Bila shaka wataalamu wetu Tanzania tunao wataalamu wazuri ambao watajipanga kwa ajili ya kudhibiti madhara yoyote ya kimazingira. Mheshimiwa Spika, ningependa kuzungumzia ahadi zile ambazo zinatolewa kwa ajili ya kupeleka umeme vijijini na maeneo yote yale ambayo yanaahidiwa kupelekewa umeme vijijini, ni vizuri sana tukatekeleza ahadi hizo. Waswahili wanasema ahadi ni deni. Katika jimbo la Bagamoyo, kijiji cha Kondo kilikuwa katika mradi wa REA awamu ya pili mpaka Juni 2016 mradi ulipomalizika, mradi wake kutekelezwa, na mpaka katika REA awamu ya 3A mpaka leo huo mradi nani hicho kijiji hakimo kabisa na wala hatujui lini kitatekelezwa. Lakini Mheshimiwa Waziri, uliahidi hapa bungeni kwamba miradi yote ile ambayo haitakuwa haijatekelezwa katika awamu ya pili basi itapewa kipaumbele katika awamu ya tatu. Sasa hili ni jambo ambalo nadhani kulitekeleza ni muhimu sana kwa sababu ni ahadi yako mwenyewe na wananchi wakiwa wamesubiri tangu 2013 awamu ya pili ya REA mpaka leo 2019 wanasubiri. Hata mbunge akizungumza namna gani anamuona tu kama anapiga maneno, hana kitu cha kweli ambacho anaendelea kukisema. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri, endelea na nani ahadi yako ile ile ya first in first out, waliokuwa kwenye awamu ya pili wapate nani msisitizo katika awamu ya tatu na waanze wao kutekelezewa kabla wengine. Mheshimiwa Spika, naomba kushauri kwamba kwa ufanisi wa miradi hii ya umeme vijijini, basi REA izingatie mapendekezo ya wabunge ambayo wanawasilisha katika utaratibu ambao umewekwa, kwa maana kupitia katika ofisi za TANESCO wilaya na TANESCO mikoa. Baada ya hapo inapelekwa REA, lakini wasifanye vinginevyo. Katika jimbo la Bagamoyo vitongoji 7 katika kata ya Dunda vimeorodheshwa katika awamu ya tatu ya REA ambavyo vyenyewe vina umeme, hakuna mahali pa kuweka umeme, na havikupendekezwa na mbunge, havikupendekezwa na TANESCO wilaya, wala havikupendekezwa na TANESCO mkoa. Vimekuja namna gani? Kwa hivyo nawaomba wataalamu wa REA wawe wanaangalia na ni mapendekezo ya wabunge na hasa yale ambayo wamepita katika taratibu zimewekwa, na hiyo ndio dira ya kutekeleza miradi hiyo. Isiwe tu wanachomekea chochote ambacho wamekipenda. Hata sehemu ambayo umeme upo hakuna shida yoyote, wananchi wenyewe wanashangaa. Vile vitongoji ni vya mjini Bagamoyo, hakuna nyumba ambayo haina umeme, vikawekwa mule kwa haina tija. Baada yake tunahangaika kubadilisha scope, kutoa mahali pamoja kupeleka mahali pengine katika hali nzito sana. Mheshimiwa Spika, ningependa pia kwa kumalizia kwa kusema kwamba tunapotekeleza miradi hii katika vijiji, basi msisitizo uwe kijiji kile ikiwezekana basi kiwekewe kwa ujumla wake, badala ya kuweka vijiji. Kwa mfano katika jimbo langu kata ya Yombo, kijiji cha Matimo kimewekewa umeme, lakini sio kijiji chote, vitongoji kadhaa havina umeme. Kongo kadhalika. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo linafaa liangaliwe kwa vitongoji vyote.
Asante sana. Asante sana.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi hii na naunga mkono hoja.